Mama, usiingie humu ndani mpaka uende ukaoge. Sawa? Yaani kuoga moja kwa moja.
Jamani Posa, mbona ni nyanyapaa hivyo ndugu yangu?
Na kunyanyapaa uchafu. Umesikia perfume hiyo? Au unataka kuniingizia ndani mikosi? Hapa yenyewe imenijaa kibao.
Sawa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh,
Haya, maji hayo katoe hizo nongo zako.
Nishikie hiyo simu.
oh. Majanga ishi kila siku,
Mkubwa mzima chafu kuoga.
watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Na viwe? Na viwe? Na viwe? Wewe, nini kimekukuta? Wewe na viwe? Wewe. Wewe.
Dalali Masudi, ni mara ngapi unaambiwa kupitia kwa mjumbe wako tabia zako za utapeli na tabia zako chafu uache? Ina kesi hapa chungu mzima katika ofisi hii, zote zinakuhusu wewe. Najitahidi kutumia busara chungu mzima ili wananchi wangu wasinione mimi mkorofi. Mwenye maamuzi kwa hili ulilolifanya ni huyu mama mwenye mtoto wake. Tutampa nafasi ya kumsikiliza na tujue msimamo wake uko vipi.
Tafadhali, mimi nilikuwa ninaomba mnipe nafasi japo kidogo tu niweze kujitetea, kidogo tu.
Wewe upaswi kuongea lolote hapa, ukae kimya, wewe msikilizaji tu.
Sawa mjumbe.
Mimi hapa sina la zaidi. Ninachotaka ikesi ipelekwe polisi. Angekuwa kalijua kosa lake, asingetaka kutoroka. Nami nimeshatoa gharama zangu chungu mzima kwenye matibabu ya kumwokoa mtoto wangu.
Mama Kase, naomba unisamehe, eh? Huko unakotaka kunipeleka ni kubaya na hatuwezi tukapata muafaka mzuri. Viongozi wangu, naomba basi muliangalie hata hili. Mimi nimekosa, mnisamehe, sirudii tena, na nawaahidi nikitoka hapa mimi ni moja kwa moja msikitini. Nikitoka msikitini ninaenda tena kule kanisani, ninaenda kubatizwa upya. Yani nataka niwe mtu mpya safi, nitakaswe upya. Naomba.
Kwa hiyo ulitaka kumharibia mwanangu masomo kwa sababu ya msamaha wako? Mimi hapa sitaki chochote. Ili swala nataka liende mbele kwa mbele.
Mama Kase, naomba unipe nafasi kidogo niongee lau kwa uchache. Ni kweli unachokisema uko sahihi, na huyu atafikishwa mahakamani na atafungwa, lakini tukumbuke nini hatima yake baadaye. Hawa ni watoto wa kike, hatuwezi tukawaamini 100%. Je, ikitokea tatizo kama hili kwa mtoto wa kiume mwingine, naye utampeleka polisi?
Mimi ninachoona tumwangalie muhusika kwanza, aliyetendewa hali yake ikoje. Na vile vile nakuomba sana, ukisema tufike unapotaka wewe itakuwa kubwa. Kwa nini tusipate suluhu huku huku kabla halijafika juu?
Sawa viongozi wangu, mimi nawaheshimu kwa sababu nyinyi ni wakubwa kwangu. Na kuhusu hali ya mwanangu nimemwacha anaendelea vizuri. Na je, vipi kuhusu gharama nilizozitumia kwenye matibabu ya mtoto wangu?
Kwanza, asante kwa kutuelewa. Na pili, kuhusu gharama za matibabu, mimi ndiyo mjumbe, nitahakikisha gharama zinalipwa na mwanao ataendelea vizuri.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika.
Tuwapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh.
Mbona misiko nyingi sana za posa? Kuna usalama kweli?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Inawezekana vipi nisipate 350,000 kwa kipindi hiki kigumu kwangu? Na nikisema niuze friji yangu haiwezi kufikia kiasi cha pesa hiyo. Ila bora nilale chini nianze kuuza kitanda. Lakini mdaiwa afungwe kweli? Maana ilikuwa chupu chupu jela hii hapa hii. Ila yule mtoto kautaka mwenyewe. Eti yo, mimi nataka tufanye kama chipsi zile ambazo haziwekwi mayai wala haziwekwi mishikaki. Zinaitwa kavu. Ukiweka sahani mbili zinaitwa kavu kavu. Ila narudi kule kule tena. Bado sichoki.
Unajua nini mwanangu? Kwenye haya maisha bora kuambizana ukweli kuliko kufichana.
Usiniletee maneno matupu bila hela yangu. Ah, sema unataka kunipanga nini?
Ah, mshikaji wangu, subiri kwanza tuliongelee ili kabla ya kwako.
Tatizo lako wewe pampalila kibao. Ah, mimi nakusikiliza. Sema maneno yako lakini yasiwe ya umbea umbea.
Du, umefika mbali. Kwani ukweli unaweza ukaombea?
Endelea uchotaka kuniambia. Maana kuna mipango yangu nimeiseti kule nataka nikaifuatilie.
Dalali Masudi amempa mimba kazi. Kile kibinti kinachosoma na kibaya zaidi wametumia njia za Kiswahili kutoa mimba na jambo limefeli.
Wamefeli nini sasa? Afu mbona dawa za kizungu zipo kibao?
Yaani nilikuamini kwenye vitu vingi sana. Yaani leo umekuja kuongea umbea kijiweni. Sasa nikuite Sister Du au nikuite Kiande? Hayo mambo wanafanyaga wanawake. Wewe mbona unakuwa una moyo mwepesi kiasi hicho? Mimi mbona sijakuja kutangaza mambo yako au wizi wako na kesi mjumbe anaijua. Kuna muda jaribu basi kukituliza hicho kitu. Kitulize. Alafu kama hela ya kumpa huyu haukuwa nayo, bora umwambie kuliko utangaze mambo ya watu. Huo ni umbea na ni unafiki.
Mimi nilimwambia huyu kabla hata hajaanza kuhadisia kuhusu wewe, ila yeye alitaka kuthibitisha kuna utofauti gani kati ya umbea na ukweli.
Hebu kitulize na wewe. Tena kitulize hapo. Alafu wewe naomba unisikilize kwa makini. Huo umbea wako na kuona kabisa huko unakoelekea wanakuja kukuvua wenzako kama walivyomfanya yule bwana Mwalami pale. Aliingia kwenye 18 za watu wakamfanya vitu ambavyo havistahili kuelezeka, na wewe utakuwa unakumbuka. Sasa wewe endelea iko kipuinto chako kukiachia achia. Funika mdomo huko. Unafunua funua mdomo, unaweza kusema mamba vile ametega yale mdomo mainzi wajaya, alafu afunike. Utakuja kufumbwa wewe. Wewe ukikosa kukufumba wewe nitakufumba mwenyewe.
Halo. Vipi, umefanikiwa kuuza? Ah, sana kuja sasa hivi. Kizibo. Stori zetu tutakuja kuendelea baadaye. Ila hela yangu iko pale pale.
Oh, oh. Kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Yaani mzee, hii haina kupoa. Huyu alitoka hapa akiwa mzima tu, kitu gani kilichompelekea mpaka kukata moto?
Sasa kwa nini hicho kitu kisimtokee kwangu mpaka kije kutokea huku? Hebu niambie ukweli.
Ukweli upi ambao unautaka wewe? Zaidi ya wewe ndio uniambie mimi.
Yaani sawa sawa, jibu unalo wewe, unataka nikujibu mimi. Sasa nisikilize mzee wangu, kikubwa ninachokitaka mimi huyo amke. Haiwezekani huyo alikuwa anaenda kuoga tu jana barako ndio aanguke. Ina maana majini yao alikuwa anamsubiri yeye? Ah, mzee uloleta wewe Uswahili. Uswahili kipo ulichomfanyia.
Ah, ndio kilichotokea. Sasa fanya haraka, kaite kivumbasi na kitunguu swaumu. Hayo mengine ndio kuja kuzungumza.
Kumbe unajua ulipochokonoa eh? Sasa kwa nini ulishindwa kutegua? Eh? Sasa mguu wangu hapa hautoki bure. Huyu ainuke.
Wewe katafute vitu nilivyokuelekeza. Mbona unaita ubishi?
Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi, kwetu si tuna share baby, mapenzi soma kasiliko, come on sing. Kwetu si furaha tele, mana mapenzi soma kasiliko. Hata kama tumeshindia tembele, oh my love, baba mwenye nyumba koja pige kelele, oh my love, hata kama tunapanda
Yes baby.
Yaani baby, nikija kwako najiona na amani sana.
Yeah. Kwa nini unasema hivyo?
Amna, kuna vitu ambavyo navihitaji kwako navipata kwa wakati.
Yeah.
Kingine, mwanamke anahitaji furaha muda wote.
Yes baby. Yeah, I know.
Unanijali, unanipenda. Sasa kwa nini sio na amani?
Kwa yote uliosema ina maana ulikosa vitu hivyo?
Kweli?
Serious?
Yeah.
Love you.
kwetu si tuna share mapenzi soma kasiliko. Kwetu si furaha tele, mana mapenzi baby soma kasiliko. Dona, hata kama tumeshindia tembele, oh my love, baba mwenye nyumba koja piga kelele, oh my love, hata kama tunapanda daradara, kwani wao inawahusu nini? Ana sidhani kama Dona unipendi, ila naweza ukiniacha nitaishije Haruni. Naogopa
Da. Asante sana kwa kunifanikishia jambo langu.
Sawa, lakini ikitokea nchi nyingine kuhusu masuala ya furniture usikose kunishtua.
Poa, haina shida kuhusu hilo. Ila umenisaidia sana maana pale nilipokuwa naishi almanusura nifukuzwe.
Usijali, hizo ni changamoto za maisha tu, kila mwanadamu anazipitia.
Ah, umeupiga mwingi sana.
Asante sana kama miss. Shout sana.
Sawa.
Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani amepata.
Dada samani, mbona unashindwa kuwa mstaarabu? Unaazima kitu cha mtu alafu urudishi.
Kwani hiyo stuli inauzwa bei gani? Maana unavyoongea hivyo kwa kujitirisha huruma utasema vile umeibiwa mkufu wa dhahabu. Kumbe stuli tu ambao ukienda pale Keko kwa kina Shula Mchela unanunua 4000 3000.
Sawa, ni cha kwangu, lakini ulipaswa urudishe.
Shida nyie watu wembamba ambao ngozi zenu zimeambatana na mifupa mnau. Mimi hapa kiatu kishalia. Ongea na upepo, sina muda wa kupoteza.
Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo. Akikuona mwana.
Mambo mengine ni fezea. Yaani wanawake wote uliokuwa nao umewezaje kutoka na kile kimwanafunzi? Kweli nimeamini malaya aache tabia yake.
Kwa hiyo umekuja kunitusi, umekuja kunipa pole, au hayo maneno uliyoambiwa uyamini ndio maana umekuja kujithibitishia, sio?
Nijithibitishie nini ikiwa kila mtu ukweli anaujua?
Na masuala hayo wewe ulisema ushaacha. Aya, kilikuwasha nini mpaka utoke na ule mtoto?
Usichokijua hakuna bonde lisilokosa muinuko. Na hii ni kama chachu kwa mwanaume shupavu kama mimi. Na ndio maana kuna muda natakiwa niuonyeshe ulijali wangu ndani na nje. Sisi ma professional tunasema home and away.
Nyeo, kwa nini usingewakimbia maaskari waliokukamata?
Na taarifa hizo pia unazo? Basi naomba unisikilize mpenzi wangu. Mimi kuna tatizo kidogo nataka unisaidie. Kuna madeni kidogo nataka kuyalipa. Kwa hiyo nauomba msaada wako. Yaani hapa msaada na uhitaji kwako. Maana mimi nina kipindi kigumu kidogo ambacho kime nibana.
Una shida afu unaleta jeuri.
Yaani sasa mimi nasemaje? Yaani mwaka huu kama hamunifungi, alafu na wewe unakumbuka nina gazabu na wewe ulinidupia vitu hapa usoni. Zipo huko.
We Posa, kwani ukiomba kuna shida gani? Eh? Na kwa nini ungesemea mtu kwa kunyata ukiitiwa mwizi je? Sio ustaarabu huo dada.
We naye bwana, hebu punguza mdomo. Haya majani tu hata makaburini hapo. Au maneno hayo yanakutoka hivyo kwa ajili ya jambo lako ile la kunidhamini. Kosa ninaloliona mimi hapo nilolifanya kubwa mno ni la kuingia tu bila kuomba. Sawa? Kama unaona mimi na faidi, lete gundi basi niarudishie. Kwa sababu hata hivyo majani yenyewe sio kwamba nina shida nayo hivyo, sina hata shida nayo sana.
Sina maana hiyo. Na roho yangu mimi haipo kama yako. We kama unahitaji chukua tu.
Mambo ndo kama hayo. Haya nanitosha.
Mzee mjumbe, hadi huku. Vipi lakini usalama upo?
Usalama upo. Kuna tatizo lingine nini?
Hapana, nimefuata kitambulisho changu cha NIDA nimesahau kwenye pochi yao.
Ah. Ila Posa ametoka. Unaweza kumsubiri. Huyu ajisikii vizuri.
Sawa.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh.
We vipi? Eh? Mbona tunafuatana fuatana? Wewe si ushamaliza kunichalazia? Kuna muda basi hebu niache nipumzike.
Unajua sisi ni wanaume. Kwa kukoseana ni jambo la kawaida tu. Kwa mimi naomba yaishi.
Hivi wewe nani ambaye hakujui vizuri zaidi yangu mimi? Kwa sababu sasa hivi unaweza ukasema hivyo alafu unarudia yale yale. Mimi si mwanaume, mimi sio wa kiume, mimi ni mwanaume. Kwa hiyo hilo mimi nimesha refresh. Wewe kuwa na amani. Sawa?
We Dali Masudi, fanya haraka tumalizane, mimi nataka kuondoka.
Du! Naweza nikalizungumzia hilo? Maana nikiongea utasema kwamba nimeharibu.
Wewe kilichokuleta si ushakimaliza? Eh? Haya mengine yaache, wewe hakuhusu. Wewe unaweza kwenda.
Sawa, mimi naondoka. Ila akikufika unaona mimi ndo mtu wako wa mnyonge.
Toka bwana. Yaani kimdomo chake tofauti na mambo yake. Kimdomo kidogo lakini kinaongeaongea.
Tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika, ayo maisha para, ila kwetu Temeke. Oh.
Yaani mijani nimeipata kwa ugumu mpaka nimegombana na watu huko.
Nipe maji kidogo kwenye kopo.
Sawa.
Posa, samahani. Naomba kitambulisho changu nisahau kwenye pochi yenu.
Kwani wewe dada mwewe, unachoona hapa sisi tunaruka majoka? Eh? Unaona mtu ana matatizo, tunahangaika kumtibia. Kwa hiyo kitambulisho chako kina umuhimu kuliko uhai wa huyu mtu.
Ayo maisha para, ila kwetu Temeke. Oh, yapo akikuona mwana amekosa kazi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum binadamu.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum binadamu.
Wa alaikum salam.
Kazi hiyo. Michoro ya kontua ishaanza. Haya mzee, ili ulolikulupua ili ujue unalimalizaje. Huyu atataka msuba hapa. Utajua mwenye pa kuutafutia, mimi siinuki tena.
He? Kumbe ana mashetani.
Ah, sio mashetani hawa azabe wamekuja kututembelea leo.
Ah, tuambie kuna tatizo gani?
Mdogo wake Kiti jeuli sana huyu. Ikataka kumponza Kiti kupata matatizo makubwa sana.
Ndugu yake Kiti amefanya nini?
Ina mdomo mchafu sana hii. Binadamu wakamwekea tego ili kumziba huo mdomo wake. Kwa bahati mbaya Kiti yangu wakati naenda chooni ikavaa hiyo tego.
Nani? Mjumbe mmoja kwanza. Maana hatuwezi kuongea na kiumbe ambacho hatukijui jina. Hebu muulize kwanza anaitwa nani?
Kiungwana, nataka ujitambulishe ili tukujue.
Naitwa Maimuna. Natokea bahari ya huko mbali.
Hivi si ndio vile vijini vimalaya malaya hivi? Ndio maana wewe mzee unamng'ang'ania ndugu yangu.
Usiongee kauli hizo. Subiri tumsikilize kwanza.
Huo mdomo wako ndo unaokuponza weye.
Bora mimi mwenye mdomo unaoniponza kuliko wewe unajifanya mwema afu unashindwa jinsi ya kumsaidia. Kwa hiyo ulitaka umpe maumivu ya kichwa hapa, si tuanze kuhangaika mpaka hospitali tupoteze hela eh? Kama wewe ulikuwa mzuri sana, kwa nini usimletee huyu hela mpaka anahangaika kufunuliwa na wazee kama hawa? Eh? Tena mjumbe huyu asitake kunitibua. Nitamchumia fimbo sasa hivi nimtandike mikwaju aondoke. Mjumbe mwambie asafiri aondoke.
Naomba msafiri, hayo tuelekeza tutayafanyia kazi.
Nafanya msafara mimi.
Haya.
Bwana wewe safiri. Wewe naye kwenye matatizo usilete tatizo lako. Fanya uondoke, kwa kitambulisho atakuletea huyu mzee. Nenda unaangania kwako.
Ayo maisha para, ila kwetu Temeke. Oh.
Ndugu yangu, nilikwambia achana na masuala ya vikoba, havina faida yoyote ile. Zaidi tu utafilisika vitu vyako vya ndani.
Watu wengi wana imani kama yako, lakini hivyo hivyo vikoba ndio vilinisaidia kipindi naumwa na kwenye biashara zangu ndogo ndogo.
Sawa. Na kuhusu posa uliomdhamini, huyo dada namjua vizuri tu. Mimi mwenyewe nilikuwa namdai. Tumeenda paka kwa mjumbe kumalizana.
Tena itakuwa vizuri kama unamjua, maana wanakikundi wenzangu wamenichachamalia haswa, wanataka hela yao.
Mbona jambo rahisi tu. Nenda serikali ya mtaa kachukue barua ya wito, ataitwa posa na wanakikundi wachache. Kisha wewe jivue udhamini, na siku nyingine usipende kudhamini dhamini ndoto usiowajua. Posa ni kama nzi tu. Ukijua mbele mwenzako anajua nyuma.
Sawa, nimekuelewa kakaangu, asante kwa ushauri wako.
Usijali.
Jamani. Jamani. We vipi Kizibo? Mimi si nimeshakwambia uachane na mimi, mbona unapenda kunisumbua? Sasa sikiliza. Nikitoka huko nje, nikikukuta, wazungu wanasema ama zako ama zangu. Yaani wewe leo utanifanya mimi nikapangishe magereza. Nataka kuniletea mchezo mchezo.
Kumbe ndugu yangu una mashetani na usemi. Saizi singekuwa tunakula ubobo njegere. Pembeni kuna Pepsi yetu ya baridi tunashushia.
Posa, vitu vingine ujue sio vya kuviletea mzaha hata kidogo. Chooni sio sehemu nzuri ya mtu kudondoka hivyo.
Kwa hiyo ulitaka mimi nikuache na janaba lako bila kuoga eh? Ila tuachane na hayo ndugu yangu. Mimi walonifanyia hivi nitamtafuta na naamini nitampata. Kwa sababu kama Uswahili mimi ndo Mswahili kweli kweli.
Kama yeye analoga usiku, mimi naloga mchana, tena jua linaniwakia. Upo? Ila sasa hivi ushakaa sawa. Hebu nenda kaoge kule.
Mimi siendi kuoga.
Haya, basi ngoja niende ndani hapo nirudi tuje kupanga mipango ya msosi.
Sawa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Usiponiambia ukweli, ninakuua. Yule ni mamangu mzazi na nina uchungu naye, umenisikia?
Ila kuwa naye makini.
Kwa nini?
Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho?
Pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi huwa naisikia sauti ya migugunia?
Hebu mwache kwanza, shida nini? Somba somba, mwache kwanza baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh,